Ni Bi Mary Makondo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, akiwa katika viwanja vya Sabasaba, maonyesho ya 48 ya kimataifa katika eneo hili, na kubwa, wizara hii ndiyo inayoshughulika na mambo muhimu ya kisheria nchini Tanzania. Mheshimiwa Bi Mary Makondo, pole na majukumu.
Nashukuru sana, asante.
Umekuwa ukitembelea sasa maeneo yako ambayo unayasimamia kiutendaji. Kwa ufupi, ni mangapi katika Wizara ya Katiba na Sheria?
Asante sana, ninashukuru tumepata nafasi katika maonyesho haya kutembelea wadau wote ambao wako jirani na uwajibikaji pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria katika kutoa huduma kwa wananchi. Kwanza, banda la Mahakama ya Tanzania ambao wapo na taasisi zote na mahakama, matawi yote ya Mahakama Kuu, Mahakama Labor Division, upande wa biashara, upande wa masuala ya main registry, masijala kuu, pamoja na mahakama ya rushwa pamoja na ufisadi ile ambayo iko kwenye eneo la Law School hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wadau wengine kama vile ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wote wote pamoja na NGO kama vile Legal and Human Rights Center, wote pamoja, Tanganyika Law Society, wote wamekaa pamoja kwa ajili ya kutoa huduma. Wananchi wanaendelea kugongewa mihuri nyaraka zao, wanaendelea kupatiwa elimu, lakini wizara yenyewe chini ya kampeni ya msaada wa sheria Mama Samia tumeendelea kuwapokea wananchi, kuwafikia kwa karibu, kuwasogezea huduma katika masuala ya elimu, lakini masuala pia ya utatuzi wa migogoro na mahitaji yote ya kisheria na taratibu za sheria ambazo wananchi wanapaswa kuzielewa. Kupitia huduma ya RITA, kama tunavyoona, wananchi wamejitokeza wengi, wamekuwa na mwitikio mkubwa kwa ajili ya kupata vyeti. Tukumbuke kwamba tunamshukuru sana Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kibajeti ametuwezesha kama wizara kupitia waziri mwenye dhamana kuweza kugharamia huduma za vyeti vya kuzaliwa bure kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5, na watoto waliozidi umri wa miaka 5 wanalipia ada kidogo sana. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali imeendelea kuiwezesha sekta ya katiba na sheria, lakini wito wetu, rai yetu kwamba wananchi wajitokeze kupitia katika utoaji wa huduma hizi kwenye kitengo cha mirathi na wosia. Kumekuwa na migogoro mingi sana ambayo inapokelewa kwenye kituo jumuishi hapa Temeke Integrated Justice Center cha kuanzia mahakama ya mwanzo hadi mahakama ya juu kabisa ya rufani. Wa takribani migogoro au mirathi, maombi ya mirathi yasiyopungua 600 yanaonyesha kwamba jinsi gani swala hili ni sensitive na lina upekee kabisa kwao. Tuliweke sawa kwa kuandaa wosia, itarahisisha sana kuepuka migogoro kwa wapendwa wetu, hususan watoto ambao wanakuwa vulnerable. Lakini kuna eneo la talaka na ndoa yapo pia wanawake wengi wamepitia masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya kutelekezwa familia, na wakati mwingine hata pamoja na kwenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii bado hakuna mwitikio. Bado kama serikali tumelichukua hili, tutashirikiana na wadau wote, Wizara, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, lakini kupitia Vijana, Kazi na Ajira tuweze kuliratibu ili waajiri walioko serikalini na sekta binafsi, kwa wale wakina mama wote ambao wamepatwa kutana na kadhaa hii ya kutelekezewa watoto na kutokupata matunzo, ili haki za watoto wale ambao watajipata ziko kwa mujibu wa katiba ya nchi, lakini ziko kwa mujibu wa sheria, sheria ya mtoto na sheria nyingine zote. Kwa hiyo tutashirikiana kwa karibu ili kuliratibu na kuweza kupata mawasiliano kupitia maafisa wetu na serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, wote kwa pamoja, twende pamoja ili wananchi na watoto na familia ziweze kukaa sawa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mary Makondo, mimi umetaja mambo mengi ikiwemo migogoro mingi ya kifamilia na tena ukarudi kwenye msaada wa kisheria ambao unasimamiwa na wizara na wewe ndo mtendaji mkuu. Swala la elimu linaonekana kama linahitajika zaidi katika masuala haya ya mirathi, migogoro ya kifamilia. Mmejipangaje Mama Samia Legal Aid katika kuhakikisha wananchi wote wanapata elimu ya mambo haya ambayo yanawahusu?
Wizara imeendelea kuratibu kampeni hii kwa kuhakikisha kwanza inatekelezwa kwa ngazi zote, mikoa yote 26 upande wa Tanzania bara, lakini pia upande wa Zanzibar kwa mikoa 5, Na yote kwa ujumla katika ngazi ya kitaifa kuwa na programu mahususi ya uzinduzi, tumeshazindua katika mikoa 7 sasa, lakini pia kushirikiana na wadau wote, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mikoa, kupitia halmashauri, kupitia pia watendaji wa ngazi zote hadi vijiji, kata hadi vijiji. Lakini pia tunao wadau, taasisi zisizo za serikali, NGOs zote kwa pamoja tunao wito wa kushiriki, na baadhi tumekuwa tukishirikiana nao, na bado leo nimepita kwenye banda la Legal and Human Rights Center, nimeulizia na kuambia kwamba tufanye kazi pamoja na mifumo isomane ili tuweze kuwahudumia wananchi kwa pamoja. Pia lingine ni swala la wadau wengine, tunao watoa huduma msaada wa kisheria paralegals wote nchi nzima kwa idadi yao wako pamoja na wizara katika kuhakikisha kwamba pamoja hii kampeni ya huduma msaada wa kisheria Mama Samia ina uendelevu, yani sustainability, pale ambapo kampeni za siku 10 za uzinduzi na uratibu ndani ya mkoa, lakini tunahakikisha kwamba siku zilizosalia wananchi wanaendelea kupata huduma, lakini wale haki za waliopo vizuizini, wafungwa, lakini pia na haki zingine, utatuzi wa migogoro kwa njia ya upatanishi na usuluhishi, yote ni azima kubwa ya kutekeleza. Lakini lingine tunategemea maboresho makubwa yanafanyika na yanakuja ambayo yatahusisha pia masuala ya matumizi ya teknolojia ambayo wananchi watafikiwa kwa wakati mmoja, lakini kwa wingi zaidi na kwa upana zaidi, lakini na pia kuendelea kuhamasisha kwa njia za runinga, redio pamoja na mtu mmoja mmoja. Asante sana.
Wakati huu sauti ya azana namna hiyo ikiendelea, sauti hii unayoisikiliza huyu ni Bi Mary Makondo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mary na Mungu akubariki.
Amina. Asante sana, nashukuru.
Asante.
Asante.
Kwa dhati ya moyo kabisa tunaona jitihada za Mheshimiwa Rais kwa raia wake. Hana la kufanya, lakini anafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao. Kwa msingi kwamba haki inainua taifa na dhuluma inaangamiza taifa. Kwa hiyo kwanza moja tunatoa shukrani. Lingine zaidi, pamoja na jitihada za mama, lakini katika upande wa sheria, upande wa majaji, upande wa mahakimu wanakuwa wako sawa sawa.